Babu ma yaqulu idha rajaa min safarihi. Kitabu cha Alimamu Nawawi Al-Adhkar ndicho kitabu ambacho ulamaa wetu watuambia Alimamu Nawawi zitabu zake ndizo ambazo zafaa kutegemewa. Ghaira kutubi Nawawi la ta'tamid watanazzah fi riyadh salihin. Katika kuzisifu watuambia kwamba isipokuwa zitabu za Alimamu Nawawi la ta'tamid watanazzah fi riyadh salihin, na uipumbaze katika kitabu chake Riyadh Salihin. Asunna babu ma yaqulu idha rajaa min safari, ndio
Naam, ndio.
mlango wa mtu anayoyasema wakati akirudi kwenye safari. Safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia asafaru qit'atun min aladhab, safari ni sehemu ya adhabu. Na Sayyidatuna Aisha atuambia laula annani sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul as-safaru qit'atun min al-adhabi laqultu al-adhabu qit'atun min as-safar. Sayyidatuna Aisha ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lao mimi sikumsikia Mtume akisema asafaru qit'atun min al-adhabi, basi ningesema kinyume chake, ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar, ile adhabu yenyewe ile ni sehemu ya safari. Yani safari itakuwa yeye ameipa daraja kubwa zaidi, ndio kwamba ile adhabu yatoka katika safari, sababu kuata mazoea yako, kuata mji wako, kuata. Warawaina fi sahihi Muslim, tumepokea katika sahihi Muslim an Anas radhiallahu anhu qala aqbalna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuja pamoja na Mtume. Aqbalna, tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa Abu Talha, mimi Anas anena na Abu Talha, wa Safia, na Safia radifatuhu ala naqatihi, ndiye mwendani wake katika ule ngamia wake, yani amempakia Safia, Mtume na Safia. Hata idha kunna, na huo Safia ni Safia binti Huyai ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa wakati walipokwenda kufutahi Khaibar. Hata idha kunna bidhahri almadina, mpaka ilipokuwa tuko karibu ya Madina, qala, Mtume akawasema katika hadithi zake, aibun taibun abidun lirabbina hamidun. Hii ni dua ambayo kwamba hasa Mtume akisema wakati wa kurudi, hasa ukiwa umeshikilia kule kwenye ule mji wako. Dua ambayo kwamba yasoma wakati wa kuenda ni ile maarufu, subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ukiweza alhamdulillah tatu na Allahu akbar tatu. Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alayna safarana hadha wa anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalib fil mali wal ahl. Hii ndio dua Mtume alikuwa akisoma wakati wa kwenda, na wakati wa kurudi akishikilia kuona ule mji wake, basi akiti aibun taibun abidun lirabbina hamidun. Falam yazal yaqulu dhalika, Mtume huwa akikariri hayo, Hata qadimna almadina, mpaka tukaingia Madina. Kwa hivyo yote ni kuonesha safari yahitaji adhkar, na adhkari ni kumtaka Mwenyezi Mungu akusaidie, na ndio utaona si safari tu. Miongoni mwa mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni safari, ukiinuka, ukilala, ukivaa nguo, ukiingia choni, ukitoka, zote hizi kuna adhkari maalumu, bila shaka mumezisoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu lazima awe na Mwenyezi Mungu kila wakati. Mbali ya hayo, tupata thawabu kule kuleta adhkar. Babu ma yaqulu almusafiru baada salati subhi, mlango mwingine huno ambao wahitaji kunenwa au na yule mwenye kusafiri baada salati subhi. Toka uswali asubuhi safari yako, hata kama safari itakuwa ni baada dhuhuri, lakini siku ile asubuhi ete dua hizo. Ilam, elewa, ana almusafira, mwenye kusafiri, yustahabu lahu, imesuniwa kwake, an yaqula, ayaseme, ma yaquluhu, yale anayoyasema, ghairuhu baada subhi, yale ambayo kwamba ayasema mwingine ambaye hasafiri, na wewe pia mwenye kusafiri uyalete. Wakad taqaddama bayanuhu, na yametangulia huku nyuma, inshallah mmeyasoma yale ambayo kwamba yatakayasemwe kwa mwenye kusafiri baada salati subhi. Wa an Abi Barza radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha salla subha, ayapokuswali swala asubuhi, qala rawi, rawi huyu Barza asema, la a'lamu, sijui kitu kingine chochote alikuwa kikisema Mtume, illa qala fi safar, ila ilikuwa akianena hayo katika safar. Yani Barza asema sijui kwamba Mtume alikuwa akiyasema haya isipokuwa katika safari, lakini la a'lamu, sijui, illa qala fi safar, ila maneno haya akiyasema katika safari. Rafaa sautahu, na huinua sauti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta yasmaa ashabuhu, mpaka masahaba wapate kusikia, akifanya kusudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akieta dua gani? Allahumma aslih li dini, Mola nitengezee dini yangu, alladhi ja'altahu ismata amri, ambayo umeijalia ile dini ndiyo ngome ya mambo yangu. Allahumma aslih li dunyaya, Mola niombea dua, niombea nitengezee ulimwengu, allati ja'alta fiha, ambao wewe Mola umeujalia ulimwengu maashi, ndiko kwenye maisha yangu. Thalatha marat. Allahumma aslih li akhirati, Mola nitengezee akhira, allati ja'alta ilaiha, ambayo umeijalia akhira marja'i, ndiyo marejewa yangu. Thalatha marati. Allahumma a'udhu biridhaka, nailinda kwa radhi zako, min sakhatika, na hasira zako. Maana radhi zako zitanikinga mimi na maradhi na hasira zako. Allahumma, e Mola, a'udhu bika, thalatha marat. La mani'a lima a'taita, hakuna mwenye kumkataza, lima a'taita, yule ambaye kwamba wewe umempa. Wala muti, wala hakuna mwenye kumpa, lima manata, yule ambaye wewe umemkataza. Wala yanfa'u, wala hanufaishi, dhal jaddi, mwenye utukufu, minkal jaddu, ule utukufu wako, maki mwenye utukufu. Wala yanfa'u dhal jaddi, hanufaishi kumnufaisha mwenye utukufu, minkal jaddu, ule utukufu wako. Hapa Kuieleza lazima utumie lugha za kielimu kwamba hii ni aljaddu ndio faili, wala yanfau dhal jaddi, hanufaishi kumnufaisha mwenye utukufu minkal jaddu, utukufu wako wewe, ule utukufu wake wewe haumnufaishi mtu. Chenye kumnufaisha mtu ni utukufu wako wewe Mola, lakini dhal jaddi minkal jaddu, utukufu wake mwingine yoyote haumsaidii kitu. Na dua hii ni jami shamil. Katika riwaya nyingine imekuja Allahumma aslih li dunya, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, e Mola nihifadhi ya dini yangu ambayo kwamba ndiyo mambo yangu. Waslih li dunyaya, unitengeze ulimwengu wangu, allati fiha maashi, ambayo ndani ya ulimwengu pana maisha yangu. Waslih li akhirati, unitengezee akhira yangu, allati fiha maadi, ilaiha maadi, ambayo nitarudi akhira. Sasa utaona dua imekusanya mambo matatu. Imekusanya kitu cha kwanza dunia, ambayo hatuna budi, dunia ndio sehemu yetu. Hiyo akhira huwezi kuipata bila dunia. Ndio dunia mazraatun lil akhira. Hizo ibada utazifanya ulimwenguni, kazi zako utazitafuta ulimwenguni. Sasa utaona ni dua shamil, imekusanya sana. Mola nitengezea ulimwengu wangu, kisha unitengezee dini yangu, kisha unitengezee akhira yangu. Dunia, dini, akhira. Mwanadamu lazima zitu zitatu hizi ni muhimu sana, sababu tuko katika ulimwengu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kisha tuna dini, ni lazima tuiombee Mungu, Mwenyezi Mungu aitengeze. Kisha tuna akhira ambayo kwamba ndio maad, ndio marejeo yetu, hakuna namna, aina almafar. Na mwenye akili kama sura alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba ameidhalilisha nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, akafanya mambo ambayo yatamnufaisha baada ya kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, na mwenye kuemewa ni yule mwenye kufuata matamanio yake. Watamanna ala Allahi al-amani, na akataka tu kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi nipa, Rabbi nitengezea, Rabbi nataka, lakini hana zitendo ambazo zafuatia dua zake. Kweli dua Mwenyezi Mungu atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, mimi siwajali lau hamuombi. Kule kuomba Mwenyezi Mungu ndio amefanya silaha yetu sisi kuondolewa na mambo mengi kabisa, lakini dua tu bila ya kutenda, bila ya kufanya haisaidii. Maanake ukizikusanya hizi aya utaona za kwambia wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, kisha ndio uombe dua. Lakini ndio tukaambiwa hapa dhikri hizi, adhkari hizi ni za safari, ni za kuingia nyumbani, ni za kutoka nyumbani, ni za kuvaa nguo, kusudi kuwa na ili uwe na Mwenyezi Mungu kila wakati. Babu ma yaqulu idha baraa baldatahu, mlango ambao mtu ataka aseme wakati akiona mji wake, ule mji wako mwenyewe ambao kwamba umetoka. Almustahabu, ambalo limesuniwa, an yaqula ma qaddamnahu. Na neno almustahabu ni kwamba Mtume alikuwa akilifanya, sasa na sisi tulifanye, ndio mustahabu, limesuniwa. Sunna ni mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almustahabu an yaqula, yataka mtu aseme ma qaddamnahu, haya ambayo tumeyatanguliza, Fi hadithi Anas, katika hadithi Anas, fi lbabi alladhi qabla hadha, katika mlango wa nyuma, yale Anas ilipokuwa akisema yeye na Abu Talha, au yale ya nyuma zaidi katika hadithi. Wa yaqula ma qaddamnahu fi babi ma yaqulu idha raa qarya, ayaseme yale ambayo kwamba mtu akikiona kitongoji chake au mji wake, aseme nini? Wa yaqula allahumma ij'al lana, e Mola tujalie ni yetu sisi, biha qararan, kwa mji hunu au kwa kitongoji hiki, qararan, tutulie, wa rizqan hasana, na utupe riziki mzuri. Riziki mzuri ni ile ambayo kwamba ni halali. Riziki mzuri ni ile ambayo kwamba itakusababisha wewe ufanye twaa. Si riziki mzuri kwamba ni chakula tamu. Ni kama wakati tukiambiwa mwanamke ni mwanamke mwema, si mwanamke mzuri. Na rizqan hasana ni ile ambayo itakusaidia wewe kufanya twaa. Babu ma yaqulu idha qadima min safarihi fadakhala baitahu. Hizi hadithi zitakupa kila aina. Kwa sababu gani? Kila wakati wewe uwe uko kwenye dua. Rawaina fi kitabi Ibn Sunni an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawaina, tumepokea fi kitabi, katika kitabu cha Ibn Sunni, na yeye amepata kwa Ibn Abbasi, Abdullah bin Abbasi, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha rajaa min safarihi, akirudi kwenye safari, fadakhala ala ahlihi, akangia nyumbani, yani akangia kwenye nyumba ya wake zake. Qala, huwa akisema tauban tauba, e Rabbi, naomba toba. Mafuulu ya fi'li muqaddar, as'alu tauban tauba lirabbina auba, kwa Mola wetu tumerudi. La yughadiru hauba, toba ambayo kwamba haiwati dhambi. Hauba ni dhambi, kama ile dua tulisomayo, ya rabbana atarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafa tub alaina tauba taghsil likulli hauba, ambayo itaondoa kila dhambi. Qultu, mufassir atuambia tauba tauba sualun litauba, ni kujiombea tauba. Wa huwa mansubun imma ala taqdirin tub alaina tauba, wa imma ala taqdiri nas'aluka tauban tauba, imma ala taqdirin tub alaina tauba, wa imma ala taqdirin nas'aluka tauban tauba. Wa auba bimaanahu min aba, maana auba ni yatoka kwenye aba kurudi, idha rajaa. Wa maana la yughadiru la yatruku bihi, hakipati kitu. Ndo hata katika Qurani, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira, ndo la yughadiru, la yatruku bihi. Wa hauban maanahu ithman, ni dhambi. Wa bifathi lhai hauban wa dhammiha huban, lughatani yote hutumika. Tumalize mlango kwa sababu yote yamefanana haya, na yamekuja kwa riwaya mbalimbali, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa zikipokewa kwa riwaya mbalimbali. Sasa zile hadithi zikiwa zimepokewa kwa riwaya hini na hini na hini, hata kiwa ni dhaifu huambiwa zatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi, kwa sababu upande huu yaweza kwamba hadithi imekuja wale watu ambao wameipokea ni madhaifu, lakini kwa upande huu si dhaifu, basi yashuddu baadhu baadha, ile hadithi hukubaliwa kwa sababu ina riwaya nyingi.
Babu ma yuqalu liman yaqdumu min safar. Yustahabu an yaqula alhamdulillahi alladhi sallamak. Babu ma yuqalu, mlango wa mwenye kuambiwa, liman yuqaddimu fi safar, kwa yule mwenye kuja safarini. Sasa haya nyuma ni mwenye kusafiri ayatajie, haya ni mwenye kumuona msafiri amwambie. Yustahabu an yuqala, ambiwe alhamdulillahi alladhi sallamaka, tumuhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amekuleta salama. Au alhamdulillahi alladhi jamaa shamla bika, au tumuhimidi Mola ambaye amekusanya shamla, kusanyo, bika, kwa sababu yako wewe. Shamla ni ile jumuiya, mkusanyiko. Au nahwu dhalik, au mfano maneno kama hayo. Yani ni kwamba hata ikiwa si nasi ya hii ambayo imetumika, waweza kumwambia alhamdulillah, ukaangalia lugha yote ya kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu tumuhimidi kwamba umerudi salama. Qala taala la in shakartum, mukishukuru, la azidannakum, nitawapa zaidi. Wa qaidu na'mati shukruha, ulama watuambia qaidu na'ma, kuifunga neema, shukruha ni kuishukuru, kuishukuru kwa kutumia, si kuishukuru alhamdulillah huna nalolifanya. Shukuru Mungu amekupa neema ya pesa, wasaidie wanyonge. Mungu amekupa neema ya ilmu, somesha, itumie ilmu. Mungu amekupa neema ya watoto, wasomeshe. Mungu la in shakartum la azidannakum. Wa fihi aidha hadithu Aisha radhiallahu anha almadhkuru fi lbabi ba'dahu, ambayo itatajwa baada ya huu mlango utakaokuwa, hii hadithi itakayofuata sasa. Rawaina fi kitabi Ibn Sunni an Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazw. Sayyidatuna Aisha anena Mtume alikuwa katika jihadi. Falamma dakhala, alipoingia, istaqbaltuhu, nilimpokea. Kumpokea ni kwenda kumkabili. Faakhadhtu biyadihi, Sayyidatuna Aisha anena nikashika mkono wake, faqultu alhamdulillahi alladhi nasaraka wa a'azzaka wa akramaka. Alhamdulillah, himdi za Mola, alladhi nasaraka, alokunusuru, wa a'azzaka, alokutukuza, wa akramaka, alokukirimu, ukaweza kupata ushindi. Babu ma yuqalu liman yaqdumu min hajjin wa ma yaquluhu. Sasa huyu mwenye kuja haji au yale ataka kuyasema yeye yule mwenye kuja kutoka haji. Rawaina min kitabi Ibn Sunni an Umar radhiallahu anhu qala jaa ghulamu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo ghulam. Ghulamu katika lugha ni vijana ambayo kwamba hata bado hajawa mumayiz. Kuna ghulam, kuna sabii, kuna tifl, kuna walad. Lugha ya Kiarabu ina maneno mengi. Basi ghulamu ni mtu bado kuwa mumayiz, na aweza mtu kuhiji na yeye bado hajawa mumayiz. Faqala, Mtume akamwambia, ya ghulam zawadaka Allahu taqwa, Mungu akupe ucha Mungu iwe ndio zawadi zako, kwa sababu katika zile aya alhaji ashhurun ma'lumati man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji, mwisho watazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa. Mtume akamwambia zawadaka Allahu taqwa, Mungu akupe zawadi za ucha Mungu. Wajjahaka fi khair, akuelekeze katika khairi. Wakafaka alham, na kutosheleze na ham. Kuna ham na kuna gham. Ya farij alhammi Wa ya kashifa algham. Hamu ni lile jambo ambalo kwamba walitaraji kesho, kesho kutwa halijafika, ndio hamu. Ghamu ni lile jambo ambalo kwamba limepita lakini halikuwa uzuri kwako, halikufaulu, limefeli, limekuudhi, limekukera, ni ghamu. Ya fariji alhammi wa ya kashifa algham. Kwa sababu binadamu siku zote akifikiria nyuma yale ambayo kwamba hayakuwa uzuri huwa yakimkera, basi yale pia huwa yakiudhi katika maisha. Nataka ile ghamu iliyopita uiwate, uangalie tena mbele. Ndio le shair asemaje? Asema walaka saatu allati anta fiha ma madha fata, lilopita limekwisha, usilihesabu. Walmuammalu ghaibun, na lile ambalo litaraji hulijui litakuja uzuri, haliji uzuri. Walaka saatu allati anta fiha, wewe angalia hii wakati ulionao, wakati ulionao ufanyie, utumikie, basi uwate yalopita ghamu, uwate yatakayokuja hamu. Falamma raja alghulamu, huyu mtoto huyu, sallama ala nabii, alikwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume akamwambia, ya ghulam, qabila Allahu hajjaka, Mungu amepokea hija yako, wa ghafara dhambaka, amekusamehe dhambi, wa khlafa nafaqataka, na atakupa badala ya zile gharama ambazo umezitumia. Yani Mungu atakupa gharama zile zirudi zote. Yani bishara kubwa, ikiwa mbashiriwa na Mtume hayo huwa hayana shaka. Warawaina fi sunan al-Baihaqi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Allahumma ghafir lilhaj, e Mola msamehe huyu mwenye kuhiji, waliman istaghfara lahu alhaj, na atakao kuombewa msamaha na mwenye kuhiji. Qala al-Hakim huwa sahihun, hadithi hii ni sahih ala sharti Muslim, kwa sharti ile anayotaka Imam Muslim. Imam Muslim ana kitabu chake Al-Mustadrak ambacho amejaribu kukusanya hadithi zilizotupwa na al-Imamu al-Bukhari, zilizotupwa na al-Imamu Muslim, au hazikutupwa lakini hawakuzipata wao Imamu Bukhari wala Imamu Muslim, akajaribu naye kuzikusanya kwa sharti ile inayotakiwa. Ndio utaona sengine ala sharti Bukhari wa Muslim au ala sharti Muslim au ala sharti Bukhari Mustadrak, kwa sababu Bukhari alikuwa ana mfumo maalum wa kukusanya hadithi. Sasa zile zilizotupwa au zilizowatwa au ambazo hazikuwafikia Bukhari na Muslim, Imamu Hakim alikuwa akizipokea. Na Abi Huraira sahaba mkubwa sallallahu alayhi wasallam radhiallahu anhu alikuwa akizipokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala isionekane na ajabu, basi Abi Huraira kwa nini yeye peke yake apokea hadithi nyingi? Kina Abubakar, kina Aisha, kina Umar. Abi Huraira alikuwa akikaa na Mtume katika Daru Sufa, ni mwanafunzi. Bila shaka mwanafunzi atapata mengi, ambaye si mwanafunzi atasikia moja moja tu. Alikuwa akipokea Abi Huraira. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe ilmu na amali na ikhlasi, atupe baraka za hawa aliofanfana bibarakatihim wa ajana alhusna